Bella ni msemaji wa timu ya Kilimani City, vile vile ni mjumbe wa soka wa kamati ya soka la wanawake. Game leo Kilimani City tumeipoteza. Kusema ukweli, mechi ilikuwa mbovu from the beginning, na mimi niliamini mapema tu kwa Taifa mchezo uliokwisha kafungwa, manake mchezo huu hatokubali mpira. Timu zote mbili wamecheza vibovu. Sisi Kilimani tumecheza mpira mbovu, Taifa kacheza mpira mbovu, lakini Taifa kapata labda niseme hatua zake mbili tu, kapiga ya kwanza kakosa, karudi kapiga ya pili kapata goal. Sisi tumekwenda golini kuliko mara 8 na zote tumezikosa, manake mpira lazima utakuadhibu. Lakini mimi nasema kuwa mwalimu pia hajawa utayari na hii mechi. Hajawa utayari kivipi? Tayari tuna yule striker wetu Abdillahi Bausi, lakini kaonyesha tangu dakika ya 4 ya mwanzo ya mpira. Mimi nilikuwa nikiangalia mpaka dakika, mipira mingi kaanza kupoteza Abdillahi tangu dakika ya 4 mpaka mpira unakwisha. Na watu juu tulilalamika sana mwalimu amfanyie hesabu, lakini labda walimu wa kwetu wana mapenzi pengine na wachezaji au wanahisi hakuna mwingine isipokuwa yeye, akaamua kumwacha Abdillahi amalize mchezo. Lakini kwa mchezo ujao mimi nadhani mwalimu aanze kujirekebisha hapa ili tuipate mechi. Nikiwa kama msemaji, mpira wa leo nilivyouona na Abdillahi leo mchezo alivyoucheza nilivyouona na nafasi aliyopoteza, lazima apatikane mbadala wake ili tuwini game inayofuata kati ya Kilimani City na Jang'ombe Boys.